Wazo la kufanya uzinduzi kwa kweli lilikuja baada ya kuona kwamba nimeweza kurekodi audio na kuweza kufanikisha video mbili. Nikaona hii hatua sasa ni ya msingi ya kuweza kufanya sasa uzinduzi na kutengeneza albamu. Lakini pia wazo kubwa kabisa la kufanya huu uzinduzi ni kutaka kuweka wakfu huduma yangu ya uimbaji, kwa sababu toka nilipoanza kumtumikia Mungu kwa njia ya uimbaji, kufanya video, kurekodi, Batilda Maundi ambaye ni mwenyekiti wa makongamano ya kuwaleta watu kwa Yesu, lakini pia mtumishi wa Mungu Praygod Manyanga, mtumishi wa Mungu Naman Salingo na wengine wengi. Lakini pia baada tu ya kuanza kutoa wazo hili, nikafikiria sehemu ya kufanyia center ni wapi, nikaona iwe ni Ubungo. Lakini sasa Ubungo nitafanyia wapi, ukumbi gani ama kanisa gani? Kwa sababu pale ni center. Baada ya kumshirikisha mtumishi wa Mungu babangu, mtumishi wa Mungu Praygod Manyanga, mchungaji huyu, akaniambia, bwana usipate shida mwanangu, kanisani njoo kanisani kwangu Yerusalemu EAGT pale Makuburi. Kwa kweli Mungu ni mwema, alisema njoo. Kwa kweli nikalipokea vizuri na nikafurahi. Akasema njoo tufanyie pale, na tukafanyia pale. Kwa kweli namshukuru sana mtumishi huyu Praygod Manyanga, Mungu ambariki sana. Lakini pia wadau mbalimbali wakaanza kujitokeza kwa ajili ya kusapoti hii tamasha. Mtumishi wa Mungu Naman Salingo, mchungaji huyu kutoka Kigamboni, kwa kweli alinisapoti kwa asilimia kubwa kutoka Kigamboni, akatoa vyombo vyake vya mziki akaleta pale Ubungo kwa ajili ya kusapoti kongamano liweze kuwa na uzito wa kujitosheleza wenye utukufu wa Mungu Baba. Kwa kweli nilifurahi sana, mtumishi wa Mungu ubarikiwe sana, ninashukuru sana mtumishi wa Mungu Naman Salingo. Lakini pia mtumishi wa Mungu mwimbaji huyu mkubwa tu wa kimataifa Daudi Tenga alijitoa kwa sehemu kubwa, akasema bwana, mimi najitolea gari yangu kwa ajili ya kufanya kukubeba wewe kutoka saruni mpaka sehemu ya tukio. Kwa kweli nilifurahi sana, niliona mtumishi wa Mungu Kasuku, kwa kweli Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu Kasuku. Alijitoa sana mtumishi wa Mungu siku hiyo, na wengine wengi. Kwa hiyo niliona mwitikio mkubwa na maandalizi yakaanza vizuri, na mpaka yakafanyika vizuri. Ndio. Alikuja na kwaya yake na karibia kanisa lake lote walikuja pale. Kwa kweli yani kanisa lilikuwa limejaa siku hiyo la EAGT Yerusalemu pale Ubungo Makuburi. Kwa kweli mtumishi wa Mungu huyu abarikiwe sana. Alikuja na watu wake Simbira, alikuja na watu wake. Kuna mtumishi wa Mungu wa Bangulo, mtumishi wa Mungu huyu wa Anglikana, lakini alikuja na kwaya yake pia. Yeye hakuja, lakini kwaya yake ilikuja. Kwa kweli niliona upendo wa watu, kwa kweli walimheshimisha Yesu siku hiyo. Kwa kweli nilifurahi sana, mapokezi yalikuwa mazuri na tamasha lilikuwa zuri, lilikuwa la kufana. Kwa kweli Mungu alijitukuza siku hiyo. Kwa kweli ndio maana nikasema yani kwa kweli ilikuwa ni ya tofauti. Yani ilikuwa ni ya tofauti kwa sababu niliona sasa ninaenda kuingia kwa ajili ya kufanya lile jambo ambalo lilikuwa nasubiriwa kwa hamu. Lakini mimi nishangaa, nilichokuwa nikishangaa mi furaha yangu kwamba vile nilivyokuwa natarajia nimeona ni tofauti. Yani watu wamejaa wengi, mapokezi ni makubwa, kila mmoja anamshangilia Mungu, anamsifu Mungu, ana enjoy kwa kweli kuona lile tukio linakwenda vizuri. Na mimi kweli nilifurahi sana, nilifurahi sana, moyo wangu ulifurahi, moyo wangu kwa kweli ulimtukuza Mungu. Niliona kweli Mungu sasa anaheshimika mahali hapa na anajitukuza mwenyewe kwa ukubwa. Hapana, yani hii kasuku kunibeba kwa kweli mimi ndio nasema hayo yote nilijikuta tayari yote yanatokea hapo hapo. Ndokea tu hapo hapo kasuku walinibeba.
Alinitoa gerezani na kuniweka huru, na kushauri leo mpokee Yesu. Wewe uliyefungwa kwenye gereza la utasa, wewe uliyefungwa kwenye gereza la umaskini, hapo ulipo jua ni gerezani, hapo ulipo jua ni gerezani.
Jamani, njoni tuungane hapo pamoja. Njoni wote, njoni wote, njoni wote. Njoni wote, njoni, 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 njoni.
Ni nani mwenye mamlaka kuliko Yesu? Ni nani mwenye nguvu kuliko Yesu? Aliwaweka huru Shadraka na Abednego. Alivunja gereza la utasa kwa Elizabeti. Aliwatoa kifungoni Wanaisraeli pia.
Tu naona alifanya kwamba amguse mtumishi wa Mungu ili anibebe. Sio kwamba tulipanga, sio kwamba tulifanya nini, hapana. Kila kilichokuwa kinatokea pale ni Mungu mwenyewe. Kwanza ukiangalia mimi maandalizi yangu sikuweka hata vikao, si tuseme tuweke vikao, si tukutane Jumamosi, tukutane Jumapili, si tufanye na nane, hapana, tusijaweka kikao hata siku moja. Lakini kwa kuwa tu Mungu mwenyewe alikuwa ameridhia kutoka mbinguni kwamba ili jambo litekelezwe, kwa kweli litekelezwe kwa ushindo. Hakuna chochote kilichoandaliwa kwa kweli isipokuwa kile kilichokuwa kinatokea kwenye tamasha pale ile siku ya tukio ni Mungu mwenyewe, na ile furaha tu kwamba watu wanayo furaha ili tu wamtukuze Mungu, ili tu wamshangilie Mungu, ili wamheshimishe Mungu. Na ndio maana hata wakina Kasuku wakaja wakanibeba kifalme. Kwa kweli Mungu azidi kuwabariki sana sana, mmemheshimisha Yesu. Kilichokuwa kinanitia nguvu kwa kweli ni Yesu mwenyewe. Yaani ile kwamba kupata hamasa paka nacheza ni Yesu mwenyewe. Alikuwa ashaniandaa kwamba hiyo siku ya tukio natakiwa nimheshimishe yeye. Na mimi kweli sikujiandaa kivile, lakini kuna mazoezi yangu waga nafanyaga. Nafanyaga mazoezi kwa ajili, kila siku nafanya mazoezi kwa ajili ya kuweka sawa mwili wangu, kwa ajili ya kucheza hata muda mwingine. Kwa hiyo nijikuta siku ile ile furaha niliyokuwa nayo na Yesu akanijaza maarifa siku hiyo, nikajikuta nanyumbulika vizuri. Kwa kweli ilimpendeza sana Mungu iwe hivyo na ikawa. Kwa kweli huu wimbo mpaka unanitoa machozi. Huu wimbo ujue mimi niliuandika katika hali fulani ambayo asilimia kubwa ni ya mapito yangu mimi mwenyewe.
Fadhili zako Baba, ndio maana ninaimba haleluya. Nimeona ukuu wako Mungu, ndio maana ninaimba haleluya. Sijaona umeniacha mimi, ndio maana ninaimba haleluya. Nimeona upendo wako kwangu, ndio maana ninasema asante, asante,
Huduma yangu ya uimbaji hii mimi mpaka nafikia hapa sio mchezo, sio kawaida. Imepitia vita sana, imepigwa vita kwamba wewe huwezi kuwa unaimba wakati huo, maisha yanatakiwa utafute pesa ufanye mambo mengine, lakini sio katika habari ya uimbaji. Kama habari ya uimbaji kuna watu wanaojua kuimba. Kama habari ya uimbaji kuna watu wanaojua kuimba, wewe kama nani usubutu kuimba? Kwa hiyo nimepigwa vita sana kwa ajili ya habari ya huduma hii ya uimbaji, lakini pia hata katika imani yangu, yani mimi kumwamini Kristo, kutumika katika maisha ya utumishi hivi, kuwa mtumishi, nimepitia vita sana kwamba wewe kwa nini uwe ulokole, si uwe mlokole, umtumikie Mungu, si maombi, si nini, hivyo vitu vya namna gani hivyo, achana navyo, unaona. Kwa hiyo nimepitia katika hali zote hizo. Kwa hiyo ikafika hatua kwa kweli wimbo nikauandika katika kipindi.
Kuachia kitu kizuri sana kipya.